Wakati alichukuliwa na wale walimpata, walimpeleka hospitali ama aliaga tu mara?
Kuna wenye
Aliaga jioni.
mi nimempata hapa, mi nimemuona kwa TikTok ya simu ya mtu akiniuliza ama huyu ni mtoto wako, ndio nikamwambia ai, huyu si yeye. Alikuwa amebebwa kwa motorbike akiwa anakaa hivi, anakaa ni kama anaongea juu alikuwa ni kama anaongea juu, hata waliweka anaitwa Ken, alisema jina yake hiyo wakati, ni kama walikuwa wanamleta na akakufa.
Ni yule mtoto walikuwa wamebebwa na ndugu watu wawili.
Eh, huyo kona kajampa ya hii kala, huyo alikuwa anaitwa Ken, Kennedy Onyango. Huyo mtoto anasoma hapa Rongai, Ongata Rongai Junior Secondary, ako grade 8. Huyo mtoto wangu ako na miaka 12, kaana mwili miaka ndio 12, mwili yake ni mdogo, utamwona ako pale. Mtoto wangu alinisaidia asubuhi kuchota maji, nilikuwa naosha vitu zangu za nyumba. Yeye kama kijana, mi niko na yeye na wasichana. Nikasema wewe kazi yako hapa ni kuchota maji, maji ni kutoa huko mpaka hapa ni karibu. Kasaidiwa na mtoto wa jirani, akakunywa uji na kuna mchele tulipika. Sasa nikasema wacha vile tumefanya kazi, wapike lunch. Lunch ilikuwa saa 10 jioni, wacha tukule hiyo lunch. Akasema mama, kabla mupike, mimi naendea kitabu juu tuna share na mtoto asasoma, so mimi naendea ndio hata mimi nisome. Kufika Monday, kama hakuna hiyo mambo ya kukataa shule juu ya maandamano, mimi nitaenda nikiwa nimesasoma. Nikamwambia enda, akatoka. Kutoka mimi sasa nimengoja mtoto wangu, nimengoja mtoto wangu.
Saa hizo ni saa ngapi, mama?
Saa hiyo ni saa 11, saa 12 naona mtoto arudi. Alitoka kitu kama saa 10, dhoni sikuangalia saa, weather ilikuwa mbaya, saa inakuwa tu jioni kabisa. Nikaona mtoto wangu arudi, mtoto wangu arudi. Watu ai, mtoto wote wako kwa plot, nikiangalia kwa kina fulani ako, kina fulani ako, ai, na Ken ako wapi? Hayuko. Tangu aendea kitabu hajarudi, Ken hajarudi. Nikatoka toka kutafuta kutafuta, nikapigiwa simu eti kuna mtoto amepatikana TikTok, sijui kama ni yeye. Nikasema wacha nirudi. Kurudi kwa plot, kapata majirani wako na hiyo TikTok. Kunionyesha, nikasema si yeye. Sikuona longi, niliona nguo, lakini niliona hapa kichwa. Sisa yake akasema mama ni yeye, nikasema pana, si mtoto wangu. Mtoto wangu ameendea kitabu na anarudi. Jua kwenda maandamano, anarudi. Afadhali mtoto wangu hakurudi. Nilikuja hapa nikaenda Ukosi, madaktari wakaniambia enda uangalie kuna mtoto amepelekwa huko, waenda uangalie. Nifungulia drawer, nikaona mtoto wangu amelala ako na damu kila mahali. Sikumwangalia mimi yote, nikaona mtoto wangu, nikamgusa tumbo nikapata ako na njaa, mimi nikakimbia kwangu juu mtoto wangu amelala na ako na njaa. Mimi nikaenda kwangu. Afadhali serikali nione huruma. Mtoto wangu ako na miaka 12.
My only son.
Serikali mnionee huruma, hata wewe nionee tu huruma, hata wewe kama ingekuwa mtoto wako, hata kama ingekuwa mjukuu wako, ako na bullet 8 hapa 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 imeyeyuka, hana ngozi, hakuna kitu hapa.
Alikuwa mtoto wa ngapi?
Nimeona leo saa hii ndio nimepata wamemlalisha mtoto
Alikuwa mtoto wa ngapi?
Fourth born.
watatu. Niko na watoto watano, yeye ni watatu, yeye ni kijana. Nikapata hapa hapa yote mpaka huku nyuma hakuna ngozi, imeenda kabisa. Serikali wanisaidie mtoto wangu apate haki yake. Hakuenda maandamano miaka hivi hivi 12, hajatosa hata ajui maandamano ni nini, hata Kiswahili ajui vizuri. Alitoka nyumbani last year, asienda nyumbani maandamano vizuri.